Ya kero iliyokuwepo pamoja na nyingi walizosema, walisema kuhusiana na kero walionayo kwenye zao la bangi kwamba wao hawatumii, wanauza nje, na wakashauri kwa nini kama wawakilishi tusipeleke hoja binafsi bungeni. Mimi kama mwakilishi nilisema nalichukua lile swala kulipeleka bungeni kama hoja binafsi, na nikawaambia iwapo bunge litapitisha, maana watatunga sheria. Kwa hiyo wakitunga sheria na maana watatengua sheria iliyopo sasa hivi. Na nikawaambia wakiona bunge wakiona ina mantiki watatunga sheria, wasipoona ina mantiki nitarudi kuwapa mrejesho. Kwa leo walivyoniita hapa, kwa kweli nimesikitika tu kwanza. Nimesikitika na kwa sababu naamini wameleta kwenye sheria. Watu wenye sheria watatafsiri na wataona ni nini kilichosemwa na nini kinatakiwa kiseme kwa mbunge. Maana mimi sina mpaka. Kama ninavyoenda kuhakikisha hoja ya maji, vivyo hivyo nitahakikisha na hoja zingine ambazo zinawakabili wananchi wangu.
Tutambue kwamba majukumu ya mbunge, moja ya majukumu ya mbunge ni kupokea changamoto ambazo zinawakabili wananchi, anapeleka bungeni, bunge linajadili na baada ya hapo anarudisha taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo kisheria, mheshimiwa mbunge sioni ni wapi ana kesi ya kujibu kwenye kosa la uchochezi.